Iliyoko mbele yenu ni kwaya ya Kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Lumala. Tunawaletea programu yetu fupi lakini iliyo makini, yenye kufurahisha, yenye majonzi, yenye uchungu mahala fulani. Kwaya hii imekuwa na mwalimu wake ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu akiitwa Mwalimu Abineri Tonelo. Mwalimu huyu alikuwa akitunga nyimbo mbalimbali. Yeye alikuwa akitunga nyimbo katika mazingira tofauti tofauti. Siku moja akiwa ameenda kumtembelea mwanakwaya mmoja, ndipo alipopata njozi ya kutunga wimbo wa uwakili. Alitunga wimbo ambao unagusa, ni wimbo wa uwakili ambao kila mmoja anapousikiliza anajaribu kujipima yeye mwenyewe jinsi anavyotakiwa kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Kwa hiyo mwalimu huyu mara nyingi alikuwa akivuviwa na Roho Mtakatifu, na wimbo tunaenda kusikiza sasa, alipata njozi akiwa amekaa chini ya mti wa mwembe, ndipo alipoweza kutunga huu wimbo.
Je, yuko wapi mtu mwaminifu atendaye kwa haki siku zote, aendaye kwa uelekevu wa moyo na kumfanya Mungu wa kwanza kwake? Mwaminifu, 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 mwaminifu daima, mwaminifu wa zaka na sadaka kwa Bwana, mwaminifu hata kufa. Ambaye si wa kuuzwa kwa fedha wala kununuliwa kwa dhahabu, mwaminifu hata mbingu zishuke chini. Hilo ndilo hitaji la ulimwengu. Mwaminifu, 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 mwaminifu daima, mwaminifu wa zaka na sadaka kwa Bwana, mwaminifu hata kufa. Kama Eliya, chagueni leo wa kumtumikia. Kwa hakika, lakini vingi vimemchagua Mungu kwanza, kwa uaminifu nimtumikie. Mwaminifu, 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 mwaminifu daima, mwaminifu wa zaka na sadaka kwa Bwana, mwaminifu hata kufa. Mwaminifu, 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 mwaminifu daima, mwaminifu wa zaka na sadaka kwa Bwana, mwaminifu hata kufa.
Siku moja mwalimu huyu akiwa katika mbali za kuwatembelea Waimbaji, akiwa anapita sehemu mbalimbali, milimani, mabondeni. Siku moja akiwa katika korongo mojawapo, ndipo alipopata njozi tena. Hii sasa ilikuwa ni kabla ya uhai wake. Pata njozi ya kutunga wimbo mwingine akikumbuka ile Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya malisho ya majani mabichi hunilaza na kuniongoza. Ndipo mwalimu huyu alipopata njozi akatunga wimbo mwingine akiwa katika korongo. Kwa hiyo mwalimu wetu alikuwa akipata njozi za nyimbo akiwa sehemu mbalimbali. Wimbo wa kwanza alikuwa chini ya mwembe akiwa ameenda kumuona mwanakwaya. Wimbo wa pili alikuwa pia akienda kumuona mwanakwaya mwingine, ndipo wimbo huu akiwa chini ya korongo. Hem, tusikilize.
Ninawaza juu kwa Baba yangu, nimechoka kuishi duniani humu, magonjwa, vifo vinanisonga, natamani makaoni Sayuni. Sijui nitapafikia lini, Bwana niongoze nishinde dhambi. Nikifikiri tabu za dunia, moyoni ninasononeka. Lugha gani itumike kusimulia hakika jinsi mambo yalivyo huko mbinguni? Sijui nitapafikia lini, Bwana niongoze nami niwepo. Bwana niongoze nikaingie humo makaoni Yerusalemu, wataishi waliokombolewa pekee, waovu wote hawatarithi, bali wale walioshinda dhambi. Mji huo hauhitaji jua, Bwana Yesu ndiye nuru jijini. Hapana giza, kila siku nuru, utukufu wa Yesu Mfalme utangaza jijini Yerusalemu. Siku zote nitaimba haleluya, mfalme wangu. We Yerusalemu nakutamani, Bwana niongoze nami niwepo.
Tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. We Yerusalemu nakutamani, Bwana niongoze nami niwepo. We Yerusalemu nakutamani, Bwana niongoze nami niwepo.
Kama tunavyojua, katika dunia tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Tunapita katika vipindi tofauti vya maisha, tukipita kwenye shida, wakati mwingine kwenye furaha, wakati mwingine kwenye amani. Baada ya kuwa mwalimu huyu ametunga huu wimbo wa kutamani kuwepo pale Yerusalemu, ndipo alipotunga wimbo mwingine baada ya kukumbuka machungu tunayopitia katika dunia hii, mateso tunayopitia. Lakini mwisho wa wimbo huu ndipo aliposema kwamba Yesu anaweza akatuvusha kwa kifo chake pale Kalvari. Sisi tumepona, hivyo tunaweza kuokolewa kwa sababu ametuokoa.
Nilikabiliwa na hukumu ya kifo, hatia ya dhambi ilijaza moyoni mwangu majeraha. Ulishuka Mwana wa Mungu kwa pendo, ukaangikwa msalabani, kanifia Yesu, damu yako ilimwagika, ukanikomboa. Msalabani kanifia Yesu, damu yako